Mtazamaji, serikali inazidi kushangaa ni jinsi gani Bwana Raila Odinga anapata habari mapema, habari ambazo wamekuwa wakipanga dhidi yake. Kumbuka kwamba siku za hivi karibuni wamekuwa wakisema Bwana Nurdin Haji, Director of NIS National Intelligence Service, ndiye amekuwa akimpea habari, yaani wamekuwa wakisema hivyo. Serikali, wacha nikuambie kidogo. Serikali asubuhi na mapema kuanzia majira ya saa 9 asubuhi waliweza kutuma maafisa wa polisi zaidi ya 300 katika nyumba lake ama jumba lake Bwana Raila Odinga kuweza kuangalia angalia jinsi ambavyo atakuwa anatoka ama waweze kumzuia asije akatoka kwenda kuandamana. Umeweza kuona mtazamaji? Yaani mtu mmoja anatumiwa maafisa zaidi ya 300. Wacha baba azidi kubaki mfalme. Yaani amekuwa tisho. Kama basi si wangeacha, si nimesikia wakisema hapa nje, oh tuweze kupatana kwa barabara, oh sijui ingia kwa barabara kama mmechoka mwanze kuandamana. Sasa hivi imefika kipindi ambapo baba anataka kuingia kwa barabara, wameweza kutuma maafisa wa polisi. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1. Je, wameweza kupata baba ama hawajaweza kumpata? Ilo tutalijua. Tafadhali na kuomba zidi kupiga subscription. Wewe ni mtu wa maana mtazamaji. Kama haingekuwa wewe, kituo hichi hakingekuwa mahala ambapo kimeweza kufika. Wewe ni mtu wa maana kabisa. Umeweza kuona mtazamaji. So ukiwa umepiga subscription, chukua hatua nyingine uweze kubonyeza notification bell ili kipindi ambapo mimi naachia video unaipata kwa utaratibu bila tazwishi. Kazi nyingine mimi niachie niendelee kukupasha jinsi ambavyo nimeweza kukufahamisha. Ukiniita Mr. Igoit haujaweza kukosea kabisa. Umeweza kuona. Karibu tuweze kusonga mbele, na ukiendelea mtazamaji kucomment na kuomba uweze kuandika eneo ambalo unatutizama kutoka kwalo. Umeweza kuona mtazamaji. Haya basi, njoo tuweze kuendelea mbele. Azimio la Umoja One Kenya News Updates wanasemaje? His Excellency Raila Amolo Odinga Kerarapon. Hey! Kumbe penye baba anaishi inaitwa Kerarapon home in Karen is heavily surrounded by contingent of GSU officers. Yaani mtu mmoja ametumiwa maafisa wa polisi wengi zaidi. Okay basi, kama anaona alishinda, mbona basi kama Bwana Ruto anaona alishinda, mbona anamtumia maafisa wa polisi? Mbona anatumia Raila maafisa wa polisi kama anaona aliweza kumshinda? Okay basi, kama ameona baba maandamano yake hayaleti faida kwa Wakenya, mbona anamtumia maafisa wa polisi? Ha? Unajua kitu kingine nashangaa, Bwana Ruto aliweza kukaa warned asije akatumia maafisa wa polisi, akaambiwa kwamba waandamanaji pamoja na kinara wa upinzani yupo na right ya kuweza kuandaa maandamano nchini. Lakini unaona amefanya nini? Ameweza kumtumia maafisa zaidi ya 300. Umeweza kuona mtazamaji? Haya basi tuendelee. They have panicked. Why now? Hawajui penye baba yupo. Baba hajapatikana kwake. Kerarapon. Kumbe hili jina linasomeka kama Kerarapon. Kumbe baba hajapatikana, hayupo. Baba is an institutional. Ningependa tuweze kurudia mimi na wewe. Baba is an institutional. An institutional, a king mwenye hawezi akajulikana Kenya anafikiria. Yule hata ataweza kuwa anajua mpaka kenye kitafanyika kwa na next week. Umeweza kuona mtazamaji? So ye akajua kwanza haya masuala hajaanza kuyafanya sasa hivi. Ruto ni mtoto mdogo kwake. Kama aliweza kuandaa maandamano kipindi cha Moi, na Moi ndiye alikuwa tisho, eh? Lakini hakuweza kuuliwa, hakuweza kufanyiwa chochote. Sasa sembuze mtoto wake wa kisiasa, mtoto ambaye ameweza kufunza siasa Ruto, sembuze mtoto ambaye ameweza kufunza siasa. Huyu alishajua kitambo kitu ambacho kitakuja kutendeka next, kitu ambacho kitafanyika ni kuweza kwenda kwake atake kumkamata. So kitu ambacho aliweza kufanya ni kuweza kuhama, akaenda maybe utaweza kuta hata baba hayupo hapa nchini by the way. Usishangae upate baba hayupo hapa nchini.
Yeye amekaa tu ana relax aone jinsi ambavyo mambo yanaenda. Yeye kazi yake tu ni kusema maandamano, atulie. Hata kusema kwake maandamano hiyo inatosha. Baba aseme tu kesho ni maandamano, inatosha. Hakuna haja aweze kutoka kwake, hiyo inatosha. Wakenya wanaandamana. As long as ni kupunguziwa gharama ya maisha, ushuru, bas Wakenya wanaandamana. Baba is the king. They are withdrawing his security and sending other security with lorries. Hebu jiulize, hata ni vizuri kwanza waliweza kumuondolea maafisa wa polisi, mtazamaji. Hicho ndio kitu ambacho mimi nasema kulingana nami, sijui kulingana nao unasemaje. Kwa sababu gani? Kipindi ambapo tuseme for example, mimi ndio nimeweza kukuajiri, wewe ni mfanyakazi wangu. Utataka ama nitataka ufanye kazi jinsi ambavyo mimi nataka. Kwa hivyo wale maafisa wa Ruto penye kama hawangeweza kuondolewa, penye baba yupo sasa hivi wangeweza kumspy. Kwa hivyo hata hiyo ni kitu kizuri, mimi nimeona hata ni heri walifanya vizuri kuondoa maafisa wao. So wakaweza kuondoa maafisa eti wasimchunge, alafu tena cha kushangaza wametuma tena maafisa wengi zaidi ya 300 waende kuchunga kwake. Na hawajapata mtu mwenye wanaenda kuchunga, lakini haki ya Mungu, kazi ingine hata kama wewe ni polisi utachoka. Kwanza kama hata Ruto utaweza kuta hata amechoka. Hata penye yako saizi ni wasiwasi tu. Kwa sababu niko sure ashaambiwa bwana mkubwa, huyu mtu hayuko hapa. Tunachunga hewa tu, hayuko hapa. Wameweka barriers. Nadhani hiyo video unaiona hapo ikiendelea kucheza cheza. Wameweka barriers mpaka kwa mlango. Magari wameipanga tu hivi, eti ni mtu mmoja tu wanapangia. Hata hawajui penye amelala. Maybe ameenda kulala Serena, maybe ameenda kulala hata Marekani. Why can't they go to Kapedo, Turkana, Baringo and Marakwet kwa bandits? Sasa huyu anauliza kipindi hichi cha maafisa wote wameweza kutumwa kuchunga baba, mbona wasitumwe waende kuchunga Kapedo penye bandits wapo, wale ambao wananyang'anya watu ng'ombe, wale ambao wananyang'anya wale watu ambao wananyang'anya watu mifugo, wanaua watu. Mbona hao maafisa wote, hao malori yote yenye nimeona yamepangwa hapa wasiende huko? Mbona wasiende huko? Magari inazidi kupatroli kwa baba hapa around around. Ha? Kwani baba is baba terrorist? Is baba terrorist? Hizo ndio habari ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao. Just in, Raila Odinga is Kerarapon home residence in Karen is surrounded by GSU. Alafu cha kushangaza wakaweza kupata hayupo. Raila Odinga is Kerarapon home in Karen is surrounded by GSU. Raila, yani ni habari zake mtazamaji ambazo zimekuwa zikisambaa. Kipindi hicho hicho kipindi ambapo wameweza kutuma maafisa zaidi ya 300 kuweza kuchunga nyumba yake baba. Unajua Ruto anacheza na mamlaka na aliweza kuonywa. Umeweza kuona? Aliweza kuonywa. So inaonekana kwamba baada ya yeye kuweza kuonywa, aliweza kusikia onyo ambalo aliweza kupewa na Umoja wa Kimataifa. Aliweza kuambiwa kwamba mtu ambaye ametoka mamlakani ama yule ambaye for example ni rais ambaye amewahi kuwa mamlakani hapaswi kuhangaishwa jinsi ambavyo anamuhangaisha. Anahangaisha Kenyatta. Juzi hivi akaondoa maafisa wa Kenyatta. Alafu jana kipindi ambapo tulikuwa karibu kufika maandamano akaondoa, imagine the former first lady Mama Ngina Kenyatta, anamuondolea mpaka maaskari bwana. So taifa la Marekani liliweza kumuonya. Na familia ya Kenyatta baada ya kuweza kuondolewa maaskari hawakuweza kutishika, walienda wakaleta maafisa wengine wa GSU wachunge nyumba. KK Security, not GSU mtazamaji, walienda wakaleta KK Security Guards guard Mama Ngina Kenyatta home after her security detail was withdrawn from her Muthaiga home. Umeweza kuona hao ni maafisa ambao unaona hapo hivyo walikuwa wanachunga nyumba yake Mama Ngina Kenyatta. Hiyo ni baada ya serikali kuweza kuondoa maafisa wa nini. So baada ya kuweza kuwaondoa tena, baada ya kuweza kuonywa sasa turejee, baada ya kuweza, si unaona waliwaondoa, alafu wakakuja wakaonywa, baada ya kuonywa wamewarudisha. Yaani Bwana Ruto penye yako ni kufanya kazi ya kuweka, kurudisha, kuweka, kurudisha, kuweka, kurudisha.
Jinsi ambavyo unaona hapo, Mama Ngina Kenyatta is security detail are restored. Umeweza kusikia? Sasa hivi ameweza kurejesha maafisa wa polisi ambao walikuwa amemnyang'anya. So aliweza kutoa ama ni kana kwamba hatuna maafisa wa polisi wenye wanatosha hii Kenya. Tuseme tu ama tufikirie tu, saa zingine kufikiria ni mzuri. Ama aliweza kutoa wale maafisa akawaambia kwanza enda mkambo, enda mpige kambi kwa Raila muone asitoke. So walipofika huko wakapata Raila hayuko tena, ndio wamerudi ama nini? Unajua ni kufikiria kwangu, yani tunaweza fikiria tu kimchezo mchezo saa zingine mtazamaji. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya Odinga amepiga serikali ya Bwana Ruto 10-0. 10-0. Hiyo nao ni 10-0. Ameweza kuwafunga bao ingine kubwa sana. Umeweza kuona? Yaani serikali inampangia maafisa wa polisi zaidi ya 300, wanafika kwake wanapata hayupo. Wamechoka, wamechoka mtazamaji. Hey, sema nasi na rejea mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Egoit. Wewe unaonaje baba? Unaonaje baba? Ameweza kuamua mapema akatoroka, akaenda maybe sasa hivi ako na nyumba yake penye iko secret ametulia. Uwezo ukajua Bwana Ruto ni muuaji, uwezo ukajua kama angemuendea. So ningekuuliza wazo lako ni lipi baada ya baba kuweza kupiga serikali 10-0? Sasa hivi hajulikani penye yupo. Anaweza anza hata maandamano, hata ukuta yuko Kisii, yupo Kisumu, yupo Mombasa, anaweza anza maandamano hata serikali ishangae hapa ni wapi. Kitambo akuje kung'amua atakuwa amefanya maandamano hapa nchini. Sema nasi na rejea mingi zaidi. Jina langu kwa kawaida nafahamika kama Mr. Egoit, na hichi ndicho kituo chako nambari 1 acha Kenyan Media ambacho kinajitahidi kabisa kuweza kukusogezea matukio ambayo yameweza kuhakikiwa na kuweza kufanyiwa utafiti wa ndani kabisa. Ingekuwa ni vizuri kabisa mtazamaji, iwapo utaweza kujiandikisha kama mwanafamilia kwa kuweza kupiga subscription, then uweze kubonyeza kengele. Mengine wewe niachie tu niendelee kukuhabarisha. Mr. Egoit ndilo jina langu.